Moja kati ya video clip inayosambaa kwa sasa kwenye platform ya Instagram ni video clip inayowaonyesha Wema Sepetu akishauti akitupiana maneno pamoja na Irene Uwoya, Lulu, lakini pamoja na baadhi ya mastamba wanaonekana kwenye video clip. Jacqueline WOLPER anaonekana, Aunty Ezekiel, Kajala, lakini pia Martin Kadinda. Story nyuma ni kwamba inasemekana Wema Sepetu alikuwa hana maelewano mazuri na Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Kwa hiyo kilichofanyika, watu wa karibu wa mastaa hao ni kuweza kujaribu kuwaunganisha ama kuleta maelewano kati yao, ambapo sasa Jacqueline WOLPER akiongozana na Aunty Ezekiel, Martin Kadinda na Kajala kwa pamoja waliongozana na Irene Uwoya na Lulu kuelekea nyumbani kwa Wema Sepetu ili basi kuweza kumaliza tofauti za wawili hao, yani tofauti kati ya Wema Sepetu na Lulu, kitu ambacho kilikuwa tofauti ama matarajio yalikuwa tofauti mara baada ya Wema Sepetu kutokubaliana na kile ambacho kiliwapeleka mastaa hao nyumbani kwa Wema Sepetu. Na katika video clip anaonekana Wema Sepetu akishout akitupiana maneno na Irene Uwoya ambaye alikuwa amekaa karibu na Elizabeth Michael, yani Lulu. Na baada ya hapo sasa Aunty Ezekiel, Kajala, WOLPER na Kadinda wote sasa wanaingilia kati kama kuweka maelewano, lakini dhahiri inaonekana kwamba hakuna ambacho kingeweza kurekebishika ama kuzungumzika kwa sababu Wema Sepetu hakuonyesha nia ya kutaka kukaa chini wala kuzungumza na wote ambao walifika nyumbani kwake ili tu yeye amalize tofauti na Elizabeth Michael ama Lulu. Ukiwa kama mwanafamilia wa Rick Media na E-Trending, kwa hiki ambacho umekiona kwenye video clip, hebu niambie kile ambacho alikifanya mastaa wa karibu ama watu wa karibu wa mastaa hao ambao inasemekana kwamba wana misunderstanding, yani Wema Sepetu na Lulu, ni kizuri, yani kwamba kujikusanya kwa pamoja na kwenda kutafuta maelewano ilikuwa ni njia nzuri ama lilikuwa ni wazo zuri, ama wewe unawaza kitu gani kwa hiki ambacho kimefanyika kwa watu wa karibu wa mastaa hao ambao hawana maelewano mazuri? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Shami.